Mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiziangalia zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame. Karibu mtazamaji wa NEC Online TV. Utakumbuka kwamba TumeyaTaifayaUchaguzi ilitangaza uchaguzi mdogo katika jimbo la Mbarali pamoja na kata sita za Tanzania bara. Inaelekea wiki za mwisho au wiki moja hii ya mwisho na siku kadhaa kabla ya kufika siku hiyo ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 19 ya mwezi huu Septemba mwaka 2023. Endelea kujipanga wakati tukikaribia uchaguzi huo ili uweze kushiriki kikamilifu kabisa kuweza kumchagua mbunge wa jimbo la Mbarali pamoja na madiwani wa kata hizo sita za Tanzania bara. Karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayafahamu yale yaliyoandikwa katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2023, na tunaanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari Leo unapambwa na habari inayosema Mpango aonya wahubiri wanaoshabikia maovu, awanyoshea kidole wanaojitajirisha kwa sadaka za wanyonge. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo, ikiandikwa kwa kirefu kabisa huko katika ukurasa wa 7. Shughuli uchumi zaongeza mikopo sekta binafsi, TCCIA yaeleza manufaa. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili gazeti hili Habari Leo. Habari nyingine inasema Majaliwa asema Samia kadhamiria kuleta maendeleo. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu ukurasa wa 7. Na hii nyingine inasema mitandao afya ya akili vyatajwa ongezeko talaka. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza. Habari hii iingie kichwani kwako wewe ambaye ni mwanandoa. Inaelezwa kwamba mitandao ya kijamii pamoja na afya ya akili vinachangia talaka. Kwa hiyo tujiangalie katika maeneo hayo mawili ili tusije kuingia katika kapu hilo la talaka. Katika ukurasa huo kwanza gazeti hili Habari Leo, China yaipongeza serikali miradi ya kimkakati. Ni gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma linaongozwa na habari inayosema ki hati hati kuiwahi Mereh. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa nyuma. Timu ligi kuu Zanzibar za jazwa noti na PBZ. Ni habari ikitoka huko visiwani Zanzibar. Na Kramo awasononesha Simba. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Habari Leo. Inaelezwa tena Kramo ameumia tena. Sasa sijui kulikoni na mchezaji huyu, kwa sababu mwanzo tu aliumia akakaa bench na mechi kadhaa zikamkosa, lakini baada ya kurejea uwanjani ameumia tena. Waswahili wanasema kama vile gari la mkaa, trip shamba trip gereji. Sasa kulikoni mchezaji huu? Kule Ulaya wanapotaka kumsajili mchezaji wanaangalia historia yake, amecheza mechi ngapi msimu huu, amekosa ngapi na kwa nini amekosa mechi hizo. Sasa kwa Kramo inaonekana kuna kitendawili hapa ambacho Simba wanahitaji kukitegua. Haya ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema adaiwa kusota gerezani kwa miaka 10 bila kesi, mahakama yasema haihusiki, DPP magereza dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili kwa kirefu kabisa katika gazeti hili la Nipashe. Lissu wenzake wakamatwa hotelini, Mbowe asema tuna hofu na usalama wao. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ikisema hadhari yatolewa kwa wanaofanya doria katika simu za wenza wao. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Kumbe inasemekana watu wanafanya doria, wenza wanafanya doria kwenye simu za wenza wao. Sasa wanasaka nini? Sielewi mimi. Haya, katika gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa kwanza kama linavyoonekana. Ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe kuna pambwa na habari inayosema Kramo amuibua Robertinho, azitaka dakika 90 za Power Dynamos ya Zambia, huku akiwaonya wachezaji Simba. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza wa mwisho gazeti Nipashe. Yanga yaahidi tena rekodi kafu. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likipamba na habari hizo. Gazeti la Uhuru tuliangalie sasa linapamba na habari inayosema ujenzi daraja DJP Magufuli usipime, Na habari nyingine inasema Dr. Mpango asema viongozi wa dini tumieni tehama kukemea mafundisho potofu nchini. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Tanzania yang'ara udhibiti utakatishaji fedha na ugaidi, ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Na nyingine inasema Pinda asema Pinda tulia Chatanda wawasha moto huko Mbarali. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema ripoti maalum yasema ujue undani mwonekano wana michezo wanawake wanaonekana hapa baadhi. Na habari nyingine inasema Rais Dr. Samia apewa 5, yani kwa maana amepongezwa. Na habari nyingine inasema Neymar avunja rekodi ya Pele. Ni habari ikitoka huko nchini Brazili, akivunja rekodi ya kupachika mabao akimpiku gwiji huyu wa kandanda wa zamani Pele. Haya ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema macho masikio ni kwa Rais Samia leo ni kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa, wengi wasubiri kauli yake mchakato wa katiba, ufafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira. Polisi waeleza sababu kukamatwa Lissu na wenzake, na tukio la polisi kujiua la zua taharuki huko Songea. Na habari nyingine anasema DC Korogwe awaonya waliojigeuza mchwa. Haya, kuna binadamu huwa wanajigeuzwa mchwa. Kwa hiyo DC wa Korogwe Jokate Mwegelo amewaonya wanajigeuza mchwa. Haya, katika ukurasa wa mwisho gazeti Majira linapambwa na habari za michezo. Hii moja ikisema wachezaji Simba Sports Club wapewa meseji nzito, Robertinho awa Mbogo ataka kila mchezaji kuwajibika. Haya, Gamondi akili yote makundi kafu. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo mwisho gazeti la Majira. Sasa twende tukaliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema Tundu Lissu matatani, akamatwa na polisi hotelini Karatu, jeshi la polisi laeleza kumshikilia yeye na wenzake watatu. Mbowe alaani tukio huku Mnyika akipinga taarifa ya polisi, asema haijataja wote waliokamatwa wala kubainisha vituo wanakoshikiliwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza na ikiwekwa na habari picha hapa. Habari nyingine inasema mahakama yaitisha jalada kesi ya mahari nyumba ya mkwe. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu ukurasa wa 20. Alafu habari nyingine inasema kuondoa masharti ya visa kwa DRC fursa kubwa kibiashara, na zigo linalomkabili Jerry Silaa katika sekta ya ardhi, na anaonekana katika habari picha huyu waziri mpya wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwana Spoti tunalohitimisha nalo katika ukurasa wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema Gamondi asema tutajuana huko huko, anasa nyota wa nne wa Al Merrikh, Yanga yawekewa mtego Kigali. Ni habari ikipamba ukurasa huo kwanza gazeti Mwana Sport, na nyingine ikisema Chama Inonga waitwa Da Fasta, kocha hataki utani aitisha Dynamos kwao. Ni habari ikipamba ukurasa huo mbele gazeti Mwana Sport, na habari nyingine ikisema Juma kuchomoa mmoja Azam FC, Championship yaanza na moto. Ni habari ikitoka hapa Tanzania bara, ile ligi ya daraja la kwanza tumelizoea zamani, siku hizi inaitwa Championship. Kwa hiyo imeanza na moto. Basi habari hii ya Championship imetukamilishia kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.